Harmonize ameshare na sisi picha mbalimbali na clip za video akionyesha akiwa site kwake, na katika zile picha ama zile clip za video ameandika investment. Unajua maana investment? Tunaelewa ni uwekezaji. Tukumbuke tu kwamba moja kati ya uwekezaji ambao tumewahi kuusikia kwa Harmonize kuanzia awali mpaka sasa hivi ni uwekezaji wa yeye kuweka nguvu yake kwenye chombo cha habari, yani kwenye media. Sasa tunajua kabisa kulikuwa kuna ile Konde Gang, unaona headquarters ambayo ndiko ambako yeye anaishi, Konde Gang Village, kuna Konde Gang headquarters, lakini kuna media ambako ni radio pamoja na television ambayo alikuwa anataka kutengeneza Konde Gang FM pamoja na Konde Gang Television. Sasa unajua tukianza kuzungumza kuhusiana na kufanya investment haswa haswa kwenye masuala ya media, kuna watu walimshauri Harmonize sana kipindi cha nyuma kwamba it's fine kwamba yes atengeneze investment yake, achague wapi pa kuwekeza, na akaona awekeze kwenye vyombo vya habari, lakini kuita hicho chombo cha habari Konde Gang inakuwa haipendezi. Then watu wakasema basi ataita Konde Music, Konde Music maybe atafupisha kile kifupi kwamba Konde Music Worldwide, so ile KMW ndio inaweza ikawa ni KMW TV, lakini watu wakasema no, inaweza isiwe na maana. Yani ilikuwa ni mitazamo ya mafans kulingana na namna ambavyo wanamshauri kama Konde Gang. Sasa kwa mwisho wa zile sifa mbalimbali ambazo zilikuwa zinatolewa na watu kedekede na ushauri tofauti tofauti, mapendekezo tofauti, tukaona at the end of the day ilibaki tu kuwa vile vile kwamba atatengeneza yeye na atainvest kwenye vyombo vya habari. Sasa tunasubiri tuone, je, ni kweli Harmonize atafanikiwa kuinvest kwenye vyombo vya habari? Hilo ni swala la kwanza, lakini swala la pili ni kuhusiana na hizo post ambazo ameweza kushare na sisi akiwa site. Je, ni kweli ile ndio investment ambayo alikuwa anaizungumzia ama amebadilisha na ameamua kuinvest kitu kingine kabisa tofauti na kuwekeza kwenye vyombo vya habari? Sisi tutajua zaidi ni kweli anataka kutengeneza media yake ama huo uwekezaji ni mwingine, anaamua kufungua kitu kingine tofauti kabisa na vile ambavyo tulikuwa tunafikiria. Tutasubiri tutaona, kwa sababu tayari mtu kama Rayvanny ana mjengo wake na ameinvest pia kwenye mambo mengi, tunaona na tunafuatilia, tunaona kabisa. Lakini pia tumeona bosi wake, ex-boss wa Harmonize, amewekeza pia naye kwenye vitu vingi sana tumeona. Lakini bosi wake kabisa sasa hivi Jembe ni Jembe ni moja kati ya mtu ambaye tayari ana FM yake kule Mwanza na amewekeza kweli naye kwenye vyombo vya habari. So yamkini kawa anafuata nyayo za bosi wake mpya, naye anataka pia kuwekeza kwenye vyombo vya habari, kwenye FM pamoja na television kama hivyo ambavyo yeye alizungumza awali. So nimeona ni share na wewe story ni kuonyeshe tu kwamba hiyo ndio ramani nzima, lakini pia ametuonyesha ni kwa namna gani ambavyo anazidi kuinvest na ametuonyesha mjengo wake, ameshare na sisi posti mbalimbali. Bye bye.